Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo leo amefungua jengo jipya la hospitali ya Mwenye Heri Yosefu wa Allamano, Jimbo Katoliki Singida, ikiwa ni katika shughuli mbalimbali anazofanya katika kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida. Katika uzinduzi huo, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye ni kardinali wa pili nchini aliambatana na askofu wa jimbo hilo la Singida Mhashamu Edward Mapunda ambaye naye ni mjubilei wa miaka 25 ya upadre. Baada ya uzinduzi wa jengo hilo, Mwadhama aliongoza adhimisho la misa takatifu ambayo ilihudhuriwa na mapadre wa jimbo la Singida, watawa, waamini na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba pamoja na mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro, ambapo Kardinali Pengo katika mahubiri yake alisema yafuatayo.
Mbona sote tunatarajia kufa? Maana ugonjwa ni hatua ya kutupeleka kwenye kifo. Lakini tunapokimbia kimbia, tunapokuwa na nguvu, hatufikirii kamwe kama tu wagonjwa. Na hiyo kazi ile aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo hatuioni kwamba ni ya maana kwetu. Labda tuna dhiki ya fedha, tungependa yule Mwokozi anayetuletea ufumbuzi wa tatizo hilo la fedha. Lakini fedha tunazozikosa zina shida gani kwetu isipokuwa ni kwamba zinatufanya tuwe wanyonge? Ule unyonge ndio Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kutufundisha katika kuwashughulikia wale wagonjwa. Yaani kila mmoja wetu, kwamba kila mmoja wetu ni mgonjwa. Wote tumepungukiwa kitu katika afya yetu, iwe ni afya ya roho, iwe ni afya ya kimwili. Na ndio sababu kanisa mahali popote ilipokwenda, kazi ya kuwashughulikia wagonjwa, wale ambao wanatambulikana kwa urahisi kwamba ni wagonjwa, inachukua kipaumbele. Na ndio sababu ili jambo la hospitali yetu hii, upanuzi wake na kuweza kutufikisha mahali ambapo tunaweza kuhudumia watu wengi zaidi, likiwa limeunganishwa pamoja na jubilei ya jimbo letu la Singida, ni jambo ambalo linaeleza kabisa ni nini miaka 50 katika shughuli ya kanisa au katika shughuli ya jimbo letu Katoliki la Singida.
Baada ya misa takatifu, Kardinali Pengo alizunguka ndani ya jengo hilo kujionea miundombinu mbalimbali ya matibabu ikiwemo mashine ya CT scan, vyumba vya upasuaji pamoja na wodi za wagonjwa mbalimbali. Kisha ukaja wasaa wa kutoa salamu mbalimbali ambapo mkurugenzi wa hospitali hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Awali ya yote tunapenda kukushukuru sana kwa kukubali kutenga muda wako kututembelea, kubariki jiwe la ufunguzi wa majengo mapya ya hospitali na kuadhimisha misa takatifu ya ufunguzi kwa nia ya kuombea wagonjwa. Mungu akubariki sana. Hospitali ya Makiungu ni ya Jimbo Katoliki Singida, ipo katika kijiji na kata ya Makiungu, wilaya ya Ikungi, katika mkoa wa Singida.
Umbali wa kilomita 32 kaskazini mashariki mwa makao makuu ya wilaya ya Ikungi na kilomita 31 kusini mashariki mwa mji wa Singida. Hospitali hii ilianzishwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 1954 na hayati Askofu Patrick Winters, misionari Mpalotini, kwa kuwakaribisha masista wa shirika la wamishonari wa tiba wa Maria, yaani Medical Missionaries of Mary MMM, kuanzisha hospitali katika kijiji cha Makiungu. Madhumuni ya awali yalikuwa ni kutoa huduma kwa kina mama wajawazito na watoto na kufundisha wakunga. Lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa huduma za afya kwa wakati huo, hospitali ililazimika kupanua wigo wa huduma zake na kuanza kuhudumia wagonjwa wa nje na wa ndani, yaani outpatient department na inpatient department, kwa kifupi OPD na IPD. Masista wa MMM walifanya kazi kubwa sana takriban miaka 67 tangu mwaka huu 1954 hadi tarehe 31 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2021 walipokabidhi rasmi utume kwa Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki Singida.
Naye mkuu wa wilaya ya Ikungi ambaye ndiyo mwenyeji kwa upande wa serikali alisema pia yafuatayo.
Ruhusu niyaseme machache ambayo kanisa lako imefanya hapa Singida kwa kushirikiana na serikali katika kudumisha na kuongeza huduma za kijamii. Kwenye elimu, kanisa limewekeza. Tunayo shule yetu ya wasichana ya sekondari ya Palot, iko kata yetu ya Siuyu. Pale tuna elimu ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na tunaendelea na mashirikiano nayo na shule yetu inafanya vizuri. Na majuma mawili yaliyopita tulikuwa tuko pale tukishirikiana nao katika zoezi letu la sensa ya watu na makazi ambayo tunatarajiwa kulifanya tarehe 23 mwezi huu. Lakini pamoja nao tumeweza kuwa na mradi mwingine wa seminari yetu ya Dung'unyi. Ni seminari inayotoa huduma kwenye eneo la elimu na wananchi wetu wameendelea kunufaika. Lakini pia tunayo seminari nyingine kule Puma, nayo pia imejikita kwenye sekta ya elimu. Katika afya, ndugu mgeni rasmi, wewe ni shahidi. Eneo uliloliona hapa mbele ni moja tu. Liko eneo lingine nyuma ambalo sisi kama serikali ya wilaya tumekuwa tukilitumia kama hospitali yetu ya wilaya tangu mwaka 2012. Kanisa limetupa heshima, limetusitiri. Kipindi chote tangu wilaya imeanzishwa tumekuwa tukitumia hospitali hii mpaka leo.
Mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba pamoja na yote alishukuru Kanisa Katoliki kisha akasisitiza umuhimu wa bima ya afya kwa wananchi wa mkoa huo.
Mimi nimeanzisha utaratibu na mtaona nitakuja kwenye familia zenu. Nataka kila kaya ya Singida ikate bima ya afya ya CHF. Tukikata bima ya afya kila familia, maana yake tutakuwa na fedha, maana yake hospitali hizi nzuri zitakuwa na madawa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Singida, kwenye hili nitakuwa mkali kidogo. Tutakwenda nyumba kwa nyumba, hujakata 30,000, kuna fedha, tutachukua kuku, tutachukua ng'ombe, tutachukua mahindi, tutachukua alizeti, tukuletee kadi ya bima. Kwa hiyo Baba Askofu, mkiasikia tumeanza vurugu msiseme huyu mkuu wa mkoa sasa vipi? Lakini lazima tusukumane kidogo ili tuweze kuokoa maisha ya watu, tulete maendeleo ya watu. Mimi nilikuwa na tafakari. Nawashukuru sana Kanisa Katoliki, nashukuru sana Baba Askofu Edward Mapunda kwa juhudi kubwa hii ya kutatua tatizo la afya. Na ndio maana serikali kwa kujua na kutambua kazi kubwa mnayofanya ilikuwa tayari kutoa exemption kwa ajili ya ujenzi huu. Lakini sio hiyo tu, Mimi najua hapa kuna wafanyakazi zaidi ya 90 na ambao wanalipwa mshahara na serikali kuu. Wafanyakazi 88, lakini kuna 11 ambao wameletwa kutoka kwenye hospitali ya wilaya kwa maana halmashauri. Wote hawa wanalipwa na serikali. Mimi nawaahidi nitafanya kazi kwa kila ninavyoweza usiku na mchana ili tuhangaikie maendeleo ya watu wa Singida. Kuna maadui watatu ambayo ni maradhi, ujinga na umaskini.
Mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu naye alikuwa na haya ya kusema mbele ya mgeni rasmi Kardinali Pengo.
Baba Askofu wetu wa jimbo la Singida, Baba Askofu Edward Mapunda, mlezi wetu ambaye upo nasi kwa siku zote na hata tunayoyaona leo ni matunda yako. Tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 tulikuwa wote wakati tunakabidhiwa hii hospitali. Ukaniambia, mbunge, tunafanyaje? Tukawa tunajadili namna angalau hata kuboresha mochwari. Mochwari kachumba kadogo tu, ujue namna ambavyo tulikuwa tumetindikiwa. Lakini kwa upendo wa Mungu leo ni hospitali kubwa kabisa. Tumpigie makofi mengi Baba Askofu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter Serukamba, mapadri wote ambao mko hapa pamoja na wakili wa askofu Father Francis Limo, kipekee kabisa mkurugenzi wa hospitali hii Father Alessandro. Father Alessandro huyu mimi nimekutana naye Makete akiwa anasimamia hospitali ya Ikonda. Maneno yake ni haya haya ya kutia moyo watu. Na nitasema neno alilolisema siku amekuja rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, akija kutembelea kufanya ziara. Mheshimiwa Kikwete akasema, hospitali nzuri sana, kwa nini hukujenga Dar es Salaam? Father Alessandro akajibu kwa ujasiri, hata huku Ikonda wako wanadamu pia. Kwa wakati leo unafanya haya, ninakumbuka maneno yako, na kweli wewe Mungu atakubariki sana. Tumpigie makofi mengi Father Alessandro.
Ikiwa kushukuru ni ishara ya kuomba tena, basi askofu wa jimbo Katoliki Singida Mhashamu Edward Mapunda yeye hakuwa na maneno mengi zaidi ya uso wa bashasha ambao ulionyesha furaha yake, na hapa anatuma salamu za shukrani.
Napenda kumshukuru fundi Mr. Nziku kwa majitoleo. Tangu afike mwezi wa 5 hawajarudi Makete. Naomba tuwapongeze. Niliwaambia waangalie ndoa zao zisije zikavunjika. Tangu mwezi wa 5 mpaka leo wameweka kambi na wanaendelea kuweka kambi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Ni moja tu ninalosisitiza ili la kupandishwa hadhi kwa hospitali yetu. Alifika hapa Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa waziri wa afya, alitutembelea. Na baada ya kutembelea hapa, nilimtembeza hapa, akaniambia, askofu, mkiweka vifaa tiba mnavyotaka kuweka na majengo haya yakimalizika, kuna kila sababu ya kuipandisha hospitali hii kuwa hospitali ya mkoa. Na akatuambia maeneo ambayo yatahudumiwa na hospitali. Asema mpaka Manyara kwa sababu kuna MRI. Asema Manyara na sehemu nyingine za Tabora na mpaka Mpanda na sehemu nyingine. Kwa hiyo basi tuna nia hiyo ya Dr. Dorothy Gwajima pia ikifikiwa na nia yetu itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru mbunge utalibeba na mkuu wa mkoa. Asante sana. Basi nawashukuru wana CCM kwa kutupatia eneo hilo. Wana CCM asante. Mungu awabariki. Hongereni.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alieleza uhusiano wake na Jimbo Katoliki Singida.
Nilipoteuliwa na Papa Yohane Paulo wa Pili kuwa kardinali wa pili katika Tanzania, mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga, na wakati ule Sumbawanga ilikuwa sehemu ya kanda ya Tabora. Sasa tumesambaratika, ilikuwa pamoja na Singida na majimbo mengine, wote tulikuwa huko jimbo kuu la Tabora kutoka kule Sumbawanga. Sasa Singida yenyewe imesha kwenda Dodoma, Sumbawanga imekwenda Mbeya, sijui watabaki wangapi, lakini haidhuru. Ile wakati ule Singida ilipewa heshima ya pekee kabisa kwa niaba ya kanda nzima kunipokea na kusali pamoja nami kwa shukrani kama kardinali katika Baba Askofu Mkuu hayati Mario Mgulunde alitangaza wazi kwamba kwa kanda ya Tabora, Singida itakuwa ni mahali pako pa kuja kufanyiwa sherehe. Na nikafika, na sitasahau siku hiyo. Na hivi nilipoombwa na Baba Askofu Mapunda kuja hapa kwa nafasi, nikasema hata kama ni kujiokota mwezi mzima tajitahidi nifike, lakini nashukuru Mungu nimefika. Kwa hiyo nina hiyo shukrani kubwa kwa Mungu, ninayo shukrani kubwa kwa jimbo la Singida. Ni kwamba daima jimbo la Singida limeteuliwa na Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya pekee ya upendeleo na ukarimu. Asanteni sana.
Jubilei Singida, amani na mapendo, imeletwa kwenu na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.